Mimi naitwa Bona Kalua, mbunge wa jimbo la Segerea. Nimeshtushwa sana na kilichotokea jana kwa mheshimiwa mwenzetu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunapinga kilichotokea jana kama Mtanzania, na tutaendelea kupinga kwa sababu hata kama ni siasa, siasa haziko hivyo. Sisi Watanzania tumezoea kuishi kwa amani na upendo, na hiki kilichotokea jana, huu sio Utanzania.
Wewe ni moja ya marafiki wa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia ni moja ya watu ambao ulishawahi kukumbwa na kadhia kama hii ya kutolewa silaha hadharani. Tukio la Tundu Lissu umelipokeaje na nini rai yako?
Kwanza ni katika mambo ya hovyo sana kutokea katika nchi yetu, na mtakumbuka nilipotolewa mimi silaha hadharani nilisema kwamba kama mambo haya hayatakomeshwa, mimi nimetishiwa, kesho anaweza mtu mwingine akapigwa risasi. Hili la kwanza linashtua na linaumiza. Lakini la pili, Tundu Lissu ni mmoja wa wabunge waliolalamika kufuatiliwa na magari, na akatoa mpaka namba ya gari, rangi ya gari, akasema na idadi ya watu wanaomfuatilia. Kinachosikitisha kwamba sikuona hatua zozote zilizochukuliwa, ni kama vile watu walipuuza. Sasa jana amefuatwa na gari na waliokuwa kwenye gari wamempiga risasi. Sasa mimi nadhani jambo hili si jambo dogo. Bunge limefanya uamuzi wa kulipeleka kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Ninaamini baada ya pale hatua zitachukuliwa. Tulitoa ushauri kwamba hatua zichukuliwe. Tusipokomesha jambo hili, ukiacha kwamba linajenga chuki kati ya Watanzania na serikali yao, kati ya Watanzania na chama kilichounda serikali, lakini linapeleka sura mbaya ya Tanzania duniani, kwa sababu kama itafikia mahali watu duniani wakasema kumbe unaweza kuwa Tanzania na ukapigwa risasi mchana peupe na waliokupiga wakaitwa wasiojulikana, nadhani hili jambo sio la kulifumbia macho. Hakuna aliye salama. Kwa hiyo katika mazingira haya wito wetu kwa serikali ni kwamba lazima haya mambo wayakomeshe. Serikali ijitenge na watu hawa. Inawezekana wakawa wamo ndani humo humo, lakini siamini kama wanatumwa kufanya haya. Sasa kama watu wanafanya haya na wamo ndani na serikali isipojitenga nao, manake itakuwa sehemu yao, na ikiwa sehemu yao itakuwa jambo baya sana. Kwa hiyo wito wangu mimi ni huo, lakini nakuomba Watanzania tumuombee Lissu arudi salama. Jana nilikuwa napiga naye picha na cheka naye hapa, na wakati anaondoka dua zangu ni kwamba arudi salama. Naamini akirudi salama atatuambia mengi ambayo hakuyasema hadharani, na wakati huu itabidi ayaseme hadharani.
Okay. Kuna moja ya tweet ambayo inasadikika ni ya kwako, umepost, umeandika kuhusiana na gari, namba ya gari ambayo umesema Lissu akirudi aelezee. Ulikuwa na nini zaidi cha kuelezea katika hili?
Kwanza Lissu alisema hadharani, akaitaja hii gari hadharani kwamba ni katika gari ambayo ilikuwa inamfuatilia. Alisema hadharani. Lakini hii gari imeripotiwa kufuatilia baadhi ya wabunge kadhaa hapa, mimi nikiwa mmojawapo. Na tukaripoti kwamba kuna gari jamani inatufuatilia na hatuelewi ni gari ya nani. Sasa gari hiyo hiyo, namba hizo hizo, idadi ya watu hao hao, halafu watu wanaripoti, hatua hazichukuliwi mpaka mwenzetu anafikia kupigwa risasi. Mimi nadhani hili jambo ni kubwa. Ndio maana nikasema yeye Lissu ambaye mpaka maswaiba yamemkuta, sisi wengine tuliambiwa inatufuatilia na tukathibitisha kwamba wanatufuatilia, lakini yeye yamempata kabisa kwa kushambuliwa. Mimi nadhani yeye anaweza akatueleza mengi zaidi. Mimi na hakika Lissu na dereva wake wana mengi ya kusimulia juu ya hili. Na ndio maana nikasema kwa kuwa alilalamikia na hakulalamikia muda mrefu na ni jambo limetokea, basi ni vizuri yeye aje atueleze. Ukiacha vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua, lakini naye aje atuambie experience, kwa sababu naamini yale aliyoyasema wakati wa nani yake na waandishi wa habari hakusema yote, aje aseme na mengine ambayo hakuyasema.
Naitwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga. Nimepokea kwa masikitiko sana tukio ambalo limemtokea mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu, na kwa kweli limehuzunisha. Na napenda kuambia Watanzania, huu sio Utanzania na wala sio utamaduni wetu.